Hiyo mimi nakutia moyo, vumilia. Saa 10, saa 11, saa 12 ya faraja inakuja, endelea kuvumilia. Unapokaa kwenye jambo moja, huwa akili inapanuka. Miaka ambayo umeimaliza hata kwenye familia yako, kuna ufahamu uko nao kwenye familia. Ukienda kuolewa na mwingine, unakwenda kuanza na moja. Unaenda kuanza na moja, yani kwanza ile sufuri. Wakati kama ulikuwa umeshapambana, unakaribia kufika hapo kileleni, ili utulie. Mahusiano ni kama unavyoona jua. Jua linapochomoza asubuhi, kwanza linapokuwa halijachomoza, ndio wewe hapo sasa kipindi hujaolewa hujaoa, unakuwa unahamu, jamani, kajua kachomoza, ni kuna baridi hii. Sasa kajua kanaanza kuchomoza hilo asubuhi, unakuwa unalala jamani. Unasema leo kajua kafanyeje? Kawa sasa kajua kanavyokuja kanaingia saa 1, jamani kaongezeka tu kidogo. Kanaingia saa 2, kanapofika saa 3, saa 3 kanapendwa sana. Kwa mfano sisi ambao tunafanya kazi mashambani tunakuwa tunakatamani. Sawa. Huo ndio muda, ndivyo ilivyo ndoa. Yaani hapo umeingia kwenye ndoa kuna furaha na nini? Halo. Kila kitu kinakuwa kinaenda ka. Nasema jamani, ulikuwa wapi? Yale maneno ya ulikuwa wapi jamani? Yaani miaka yote mimi nahisi nilikuwa jangwani, lakini nimepata mfariji. Sifa zote huwa zipo. Hicho ndio kipindi cha saa 3. Tunapoenda saa 4 kajua kanaongezekapo kidogo. Sasa hapo ndo kunaanza kutoka mkasirika kidogo, kwa sababu kale kajua kameanza kuongezekapo. Yaani mambo yanakuwa yanaendi kasi, kuna kasi inapungua kidogo kidogo. Ndio kipindi kile mnakalia wapi? Kuna kipindi ambacho huwa muonani makosa. Kuna kipindi ambacho kinaingia mnaanza kuona tu makosa mako. Mimi sipendi vya kukaa umenuna bwana. Saa 4 hii. Haleluya. Tunavyoenda saa 5, saa 5 ndio hapo jua limeanza kuongezeka. Sasa hapo saa 5 unamwambiaje? Siku hizi imebadilika bwana. Sio kama mwanzoni. Mbona ukumbuki tulivyokuwa? Saa 5 hii. Inapofika saa 6. Sasa mawazo yanaanza kuja. Kwa nini niliolewa na huyu mtu? Ila ngoja nivumilie tu kama wengine. Mbona yule jamaa amevumilia? Inapofika saa 7 huwezi kuiangalia usoni. Litakuunguza. Halo? Halo? Saa 7 mwenzako huwezi kumwangalia uso? Yatamne game. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu anasema kwa Kiswahili wanaonifuatilia wanielewe. Yaani kwamba imefika saa 7, saa 7 ya ndoa kwa Kiswahili kwa kweli kimenishinda hapo. Mwenzako unamuona kama mbwa. Na huyu anasema nyumbani kuna jehanamu ndogo. Bora niwe jehanamu kuliko kukaa na huyu mwanamke. Lakini ile saa 3, saa 2, saa 1 na kabla jua lijawaka vyote umesahau. Amina. Tunapoenda saa 8, sasa jua la saa 7 huwa ni kali sana. Saa 8 hapo kidogo inakuwa kidogo. 9 ikienda saa 10, saa 9 huwa tunarudi kazini kawaida. Kwa hiyo mimi nakutia moyo, vumilia. Saa 10, saa 11, saa 12 ya faraja inakuja, endelea kuvumilia. Ukitaka kuwa unaikwepa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, utaolewa na dunia nzima. Utaoa dunia nzima. Nani amepata point? Ukiikwepa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, utaolewa na dunia, kwa sababu kila itakapokuwa inafika saa 5 unaanza kujikatia tamaa, bora mwingine. Huu ni mfumo, lazima uupitie tu, unataka au hutaki. Wazee walioko hapa mnaelewa kama mtoto wako wa kike tunakaa tunasuluhisha ndoa mpaka huyu alioa, binti yangu aliolewa, lakini kama amejishikisha hapo tu. Amina. Mpaka mama anakaa hapo ibada, baba kama Mungu tusaidie, saidia ndoa za mwanangu. Ni saa 7 hata usipoomba sana. Ni saa 7 hata usipoomba sana. Ila kikubwa tu mtie moyo, mwambie mimi mama wako nimevumilia. Sio mtu baba yake alivyokuwa. Nimefanyeje? Nimevumilia. Na wazee hivyo hivyo atamwambia kijana wako, sio mama wako alivyokuwa. Nimevumilia. Sasa tuko tuna amani. Hivyo ni saa 7. Lakini hiyo saa 7 inahitaji akili. Ikiwaka vibaya mnaweza mkachukiana milele. Halo? Hakuna anayemtaka mwenzake. Umewaka vibaya.
Ila ikiwaka vizuri ndio hivyo hivyo, mnapozapozana, mwisho wa siku jua linapoa, mambo yanaenda mbele.